Dawa bila ushauri wa mhudumu wa afya, ikionya kuwa tabia hiyo inahatarisha afya na kuchangia kuongezeka kwa usugu wa vimelea dhidi ya dawa hizo. Elizabeth Atieno ana taarifa hiyo zaidi.
Wakenya 7 kati ya kila Wakenya 10 wanaougua hutumia dawa za kupunguza maumivu kiholela, hali ambayo imesababisha dawa hizo kupoteza uwezo wao katika kutibu magonjwa. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya utafiti wa kimatibabu nchini KEMRI. Mwaka 2019 pekee, Kenya ilipoteza watu 37,000 baada ya dawa kushindwa kutibu maambukizi kutokana na usugu wa viini dhidi ya dawa.
In 2019, it was estimated that close to 1.3 million deaths were directly attributable to the drug infections globally.
Na sasa Wizara ya Afya imewaonya Wakenya dhidi ya kujitibu ili kudhibiti vifo hivyo.
Please avoid self-medication. Antimicrobial resistance is real. Then the day you will really, really get unwell, it becomes a problem because the medication may not respond to the type of illness.
Hali ya Wakenya kujitibu imechangiwa na uwezo wa kuagiza dawa kupitia mtandao. Hivyo basi, tarehe 1 Julai mwaka huu, Waziri wa Afya Aden Duale alitangaza mpango wa kupiga marufuku matumizi ya pikipiki za bodaboda kusambaza dawa.
The Digital Health Agency and the Pharmacy and Poison Board are doing a pilot in the month of July, am I right? Yes. On the track and trace system.
Amri hii inajiri wakati ambapo kuna hofu ya kuongezeka kwa usambazaji wa dawa ghushi zinazoweza kuhatarisha maisha ya Wakenya.
Since January 2025, the Pharmacy and Poison Board has coordinated 58 recalls of substandard medical products, and it has issued 14 rapid public alerts on falsified medical products.
Taifa la Kenya limeorodheshwa katika nafasi ya 28 duniani kwa idadi ya vifo vinavyosababishwa na usugu wa viini dhidi ya dawa, yani antimicrobial resistance.
On the issue of prescribing and buying medication at the pharmacy, I would love to ask Kenyans to stop that habit. It is actually a disease on itself.
Baadhi ya magonjwa yanayozidi kuwa sugu dhidi ya dawa ni pamoja na nimonia, mafua, homa ya matumbo na malaria. Elizabeth Atieno, TV47,